Yanga. Jimmy Shoji yeye na Samata tu. Ndosha Mpoki. Novat Lufunga. Idi Selemani amewekewa munda ile. Konga shuti ile inakwenda mpaka kwenye nyavu moja kwa moja. Shuti la moja kwa moja linakwenda mpaka kwenye nyavu. Kijana Hamidu Mohamed. Hii ndio under 20 ya kwanza kabisa Mbeya City ile. Frank Ikobela aliutema pale ukawa unazagazagaa yeye na Idi Selemani hawaelewi wafanye nini. Alipotokea pajulikani, moja kwa moja kwenye nyavu.
Maridadi mkubwa sana namna ambavyo alijipanga, lakini pia namna ambavyo ameachana majukumu. Edinaldo aliona kwamba kuna mtu nyuma na akaacha ruksa ile yeye kuweza kufanya jambo, na mwamuzi pia akaona kwamba yes, right angle kwenye eneo sahihi na kuruhusu liwe goli. Umakini mkubwa, unaweza pia kutoa pongezi kwa mchezaji namna ambavyo pia alijiamini kuingia katika eneo lile ambalo tayari mbele kuna wachezaji wengine. Kwa ni shambulizi la haraka sana naweza kuita mara baada ya kuwa na nafasi ile, aliingia mzima mzima Hamid na hakujali aina yoyote ile ya tukio ambalo linaweza kumkuta pengine baada ya yeye kuweza kupiga mpira. Tazama Haruna Shamte akawa nguzo sasa mara baada ya mpira ule kupigwa.
Pale hakuogopa kuumia, maana tayari Novati
Alijidhatiti.
aliingia Novati pale pamoja na Haruna Shamte, lakini yeye hakuhofia hilo.
Naam.
Sema itakavyokuwa wacha iwe. Ali Sonso, Ibrahim Ndunguli kaitanguliza mbele kule kwa Frank Hamisi. Frank anampetulia golikipa, imedunda moja kwenye nyavu, goli la pili imedundia kwenye nyavu. Frank Hamisi Kobela. Nsonzurimo haamini anachokiona. Sala zote zinamtoka kwenye benchi, pembeni watu wanaenda kucheza kule na kufurahia. Aliibetua ile kipa akapishana nao. Mohamed Kijuso anatamani kucheka, anatamani kulia kwa wakati mmoja, afanye nini? Anaamua afanye vyote, anaishia kupiga makofi. Anaweza kawa mepesi.
Ile nafasi naam kabisa, ndio, na
Ilipigwa moja kwa moja na Ibrahim Ndunguli, alikuwa anauhamisha, anaonekana Lufunga akazidiwa kasi na golikipa akawa tayari ameshatoka.
ukaenda kudundia kwenye nyavu. Hii sasa kama ingelikuwa ni kanzu, hii si kanzu, hii ni shuka mtu kafunikwa, kwa sababu ilikuwa ni ndefu sana. Angalia namna ambavyo amepiga juu akikadiria kwamba hii itakwenda kuingia hii katika eneo ambalo ilikuwa ni sahihi kabisa. Tamapanya ule akiutazama
Peter Mapunda, John Kabanda tumbukiza ndani kule. Goli la tatu, goli la tatu. Oho. Ehe. Goli 3 pointi 3 anaonyesha Swanzurimo, na anashukuru kama kamaliza kuswali dua vile. Hii hakuna kumlaumu yoyote, wajilaumu wenyewe Lipuli. Mara ya pili golikipa anapita, anatoka, anapishana na mpira. Kijuso kama mchezaji wa ndani namna anavyoshangilia,
katika engo ambayo ilikuwa ni pengine yeye kuweza kufuata mpira ule na kuondoa kwenda nje ya milingoti mitatu, lakini akajikuta anawacha mpira golikipa naye akishuhudia tu kwamba unaenda golini. Hakika hii
unaonekana ulimgusa mchezaji, ndio ulimgusa kidogo mchezaji,